Katika ibada ya leo tunaenda kuwa na hubiri la pekee sana, na kwa sababu hubiri hili ni la pekee sana, linaenda kuwa na kichwa kinachosema nipe maji ninywe. Sijajua sauti ya kwanza imeenda wapi. Nipe maji. Hebu mwambie jirani yako una kiu. Muulize tu ya kwamba una kiu. Siku moja mimi na mama na mdogo wangu tuliondoka, na tulikuwa na jaribu kubwa ambalo linakabili familia yetu. Na wakati ule nilikuwa na miaka 9 nilipotoa ushauri kwa mama na mdogo wangu kwamba tupande mlimani, na nikawaambia kwamba nafikiri tuna haja ya kupanda mlimani kwa sababu ya tatizo ambalo limeikumba familia, na familia ilikuwa katika vilio. Maana wakati ule mama alikuwa amepitia kipindi cha kuacha kazi baada ya ushauri wa baba kwamba baada ya kuwa amemwacha kwa miaka zaidi ya 4, akaahidi akasema ninarudi nyumbani. Na agizo la kwanza alilotoa ni kwamba kwa sababu sasa ninarudi nyumbani, mama akashauriwa aache kazi aliyokuwa anaifanya ili abaki kulea watoto wake. Na wakati ule ushauri ule ulionekana kana kwamba ni ushauri wenye tija, maana mama alikuwa na kazi ambayo isingeweza kutuweka karibu. Kwa hiyo mama akaandika barua Alhamisi ya kwamba barua hii imeandika kwamba aache kazi, na akarudi nyumbani akiwa ameulizwa maswali alipokuwa anafanya kazi ya kwamba je, umekubali kuacha kazi? Akasema niko tayari. Unajua, mama aliporudi Alhamisi, Ijumaa akaandaa Sabato, akaweka mambo sawa, akamwandalia baba nguo, akatuwekea nasi nguo ili tuwe tayari kwa ajili ya ibada. Lakini baba alirudi akaambiwa kesho tutaenda kanisani, lakini akasema asingeweza kwenda kanisani, amechoka. Tukaenda kanisani na tukarudi, tukamkuta, tukala chakula pamoja na baba. Lakini baada ya kuwa tumemaliza Sabato, baba alienda huko mtaani na kurudi. Kwa mara hii baba anarudi akiwa kana kwamba ana hasira isiyojulikana chanzo chake ni gani. Wakati tukiwa katika kutokumuelewa, usiku uliendelea, asubuhi ikafika. Nakumbuka nilikuwa ninaumwa, kwa nikapelekwa hospitali ili afya yangu ikatizamwe vizuri. Huku nyuma baba akaandika barua inasema, kwako Mama Fadhili na Baraka, ninachoona ni kwamba nimeamua kuondoka na kuwaacha kwa sababu sauti imesikika moyoni mwangu niende kwa mke wangu wa pili. Barua ikawa imefika mwisho wa kunukuu. Katikati ya kuacha kazi, mume aliyetegemewa anaamua kuondoka. Matumaini ya familia yakaanza tena kupotea. Katika ibada ya leo, nakumbuka usiku wa Jumapili, baada ya kuwa Mama amekaa haoni mbele itakuwaje, akawa analia, amepoteza matumaini. Nikawaambia kesho hatutaenda shule, mimi na mdogo wangu na mama twende mlimani. Wakati huu fedha ambayo alikuwa mama ameiweka tayari kwa ajili ya walau kuendesha maisha, unaweza usielewe. Fedha ile aliidondosha wakati tunatoka hospitali Same kurudi Hedaru. Kwa hiyo akabaki bila chochote. Anajua akirudi atamkuta baba na maisha yataendelea. Lakini akabaki bila akiba na baba ameondoka, maisha yakaanza picha isiyoeleweka. Kuna wakati maisha yanabadilika. Kuna wakati sura na furaha inapotea. Kuna wakati giza linatanda katikati ya maisha. Lakini pia kuna wakati mwelekeo wa maisha kana kwamba unaingia sintofahamu. Huu ndio wakati Mungu anaanza kuongoza. Bwana asifiwe sana. Unajua, tulipopanda mlimani tulikuwa tumefunga, lakini hata futari ya kwamba tutakula nini wakati wa kufuturu hapakuwa na mwelekeo. Wakati ule tumepanda mlimani na tunashuka, unajua kilichotokea? Tulikutana na 200 imechoka sana, na kwa hiyo tukaichukua, alafu tukaanza kuisugua na kisigino. Umewahi kufanya hivyo? Wakati tunaisugua tunatamani 200 itoshe walau tupate maembe, kwa sababu pale ni mlimani na tumeshashuka kwenye kabonde kidogo, na maembe yanauzwa shilingi 20. Kwa mahesabu ya kawaida 200 unaweza kupata maembe 10. Wakati maporomoko ya uchumi yanapokukabili, wakati upweke unapokukabili, wakati giza la maisha linapoingia, usiku usioelezeka, 200 ile ikakubaliwa kwa maneno mengi sana, lakini baadaye tuliondoka na maembe. Ilikuwa ndio futari na chakula cha usiku. Ninamjua Mungu ambaye anapoona usiku umeingia, anapoona giza limetanda, ninamjua Mungu ambaye anapoona maswali yasiyojibika katikati ya maisha, ninamjua Mungu ambaye wakati giza linapotishia uhai wako anaanza kufanya kazi. Ninamjua Mungu. Ninamjua Mungu ambaye hata katika ibada ya leo, wakati unanisikiliza ukiwa mbali na karibu, ninamjua Mungu ambaye anapoamua ageuze maisha ambayo haeleweki na kuyafanya yaeleweke, Mungu hazuiliwi na chochote. Ninamjua Mungu ambaye akisema ninaponya, daktari akishindwa, Mungu akiamua, mgonjwa anapona. Ninamjua Mungu ambaye akiona vilio na masononeko makali, akiona giza limetanda maishani, anaweza akakufuta machozi hata wakati wengine hawawezi kufanya hivyo. Mchana wa leo, Luka 4, Biblia Luka 4 inasema hivi: kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake.
Uyahudi, akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi alifika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, inakuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji ya uhai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wewe pia na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. 15. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu. Yesu akamwambia, nenda kateka, kamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa kuwa umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa siye mumeo wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kuwa huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa, akasema, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Bwana Baba atawatafuta watu, anawatafuta watu kama hao. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unaweza ukafunga Biblia yako. Mafundisho ambayo tunayapata katika hubiri hili la nipe maji ninywe. Hebu kabla ya tafakari fupi tuombe. Baba, nitumie mwanao kwa dakika chache sana. Acha watu wakusikie, wakakiri kwamba kunalo neno la uzima. Nishushe chini, wewe useme, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Inasimuliwa wakati Yesu anapita ili atoke Yerusalemu aende Galilaya, anapita katika mji wa Sikari hapo Samaria, na anapopita Yesu anakutana na wakati wa jua la mchana wa saa sita, mchana wa saa sita anakutana na kisima cha Yakobo. Anakutana na kisima cha Yakobo. Anapokutana na kisima cha Yakobo, anaamua kukaa. Yesu alikuwa ni mtu wa malengo, alikuwa ni mtu wa mipango, alikuwa ni mtu wa target. Yesu akajua kwa vyovyote nikikaa hapa jambo lolote laweza kutokea. Pointi ya kwanza katika mchana wa leo. Je, unakaa wapi wakati unapotaka kufanya mambo makubwa? Je, unakaa wapi? Wengine hukaa katika mabenki wakiomba mikopo ili wafanye mambo makubwa. Wengine wanakaa katika mabaa wakitafuta wanawake. Mahali ambapo umekaa, Bwana anaweza akakupa chema au kibaya. Mahali ambapo umekaa, mahali ambapo unakaa panaweza kuwa laana au baraka. Mchana wa leo napendekeza kaa mahali sahihi ili Bwana akutendee baraka sahihi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu akajua wakati wengine wanaenda kula, mimi nitakaa hapa, na nikikaa hapa ninajua ya kwamba yeyote atakayekuja hapa, huyo ni kusudi la Mungu aokolewe. Yesu akaamua aache wanafunzi wakale, yeye akae angali akisubiri mtu mmoja atakayekuja kisimani ili huyo akaokolewe. Mchana wa leo mahali sahihi panaweza kuwa kama ni kanisani hivi. Unajua kisimani, kisima kile kinafananishwa na kanisa, kisima kile kinafananishwa na kanisa. Nataka nikuambie, Yesu alipokaa kisimani alimsubiri mtu mmoja ili akamkomboe. Mchana wa leo Yesu amekuja katika kanisa la Kimara B kama kisima, na alijua katika ibada ya leo wewe utakuja, na aliona ya kwamba una haja ya maji, na alijua ya kwamba utakuja kuteka maji. Yesu hakukaa kiseme, alijua kwenye kisima wanakuja wenye haja ya maji. Hata mchana wa leo katikati ya ibada hii, Mungu anajua haukuja hapa kutembea, anajua haukuja hapa maonyesho, anajua umekuja kwa sababu una kiu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata mnaotutazama kutumia bando ili muangalie ibada ni kwa sababu ya kiu ya neno la Mungu. Kwa hivyo Yesu angeweza kuchagua kukaa mahali pengine popote, akaamua akae kisimani, maana anajua kisimani ni mahali pa watu wenye mahitaji. Katika mchana wa leo Yesu ameona unyonge wako katika ibada ya leo. Ameona umeacha nyumba yako, umeacha kitanda, umeacha furaha ya kukaa na kutulia. Umekuja katika kisima hichi kwa kuwa una kiu. Yaani Bwana asifiwe sana. Wenye kiu hawatakaa mahali pasipo na maji. Wenye kiu wanajua pa kwenda. Wenye kiu wana shida ya kisima. Nami ninajua umekuja hapa katika ibada ya leo kwa sababu unajua kanisani ni kisima cha haki, ni kisima cha maji ya uzima, na kwa imani hiyo Bwana akutendee, akupe maji, akupe maji, na utakapokunywa usione kiu tena katika mchana wa leo. Yaani Bwana asifiwe sana.
Umekuja kanisani kwa sababu gani? Wewe ni mhanga wa kiu gani? Na unayesikiliza katika vyombo hivi vya habari ambao unafuatilia ibada hii, je, wewe umesikiliza, umeamua kufuatilia hubiri hili kwa sababu ya kiu gani? Nini kimefanya umekuja kwenye kisima cha Facebook, cha YouTube, alafu usikilize mahubiri haya? Wewe ambaye umeacha nyumba yako ukaja hapa kanisani leo, Bwana ananituma, ananiambia mtumishi wangu, uliza, uliza ya kwamba je, watu hawa wana kiu gani? Inawezekana umekuja hapa una kiu ya kwamba ndoa yako irekebike. Inawezekana umekuja hapa una kiu kwa sababu wachumba wanakuja na kuondoka. Inawezekana umekuja hapa kwa sababu una kiu ya maisha. Wewe wenzako wameajiriwa, wewe haupati ajira. Inawezekana umekuja hapa una kiu na haja ya utakaso wa dhambi. Inawezekana umekuja hapa wewe ni mhanga, una kiu ya jambo fulani. Mchana wa leo hapa ni mahali sahihi, katika kisima hiki cha kanisa la Kimara B, Bwana amekuja akusaidie. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sikia, mwanamke akafika pale, yeye amekuja na ndoo yake apate maji ya kimwili, apate maji yanayoharibika, lakini Yesu alikuja na maji ya uzima. Inawezekana umekuja na imani ndogo ya kupokea vitu vidogo vidogo, ya kupokea mibaraka midogo midogo. Nataka nikuambie, ili mradi umekuja hapa, baraka zako zitakuwa kubwa. Na kama ni kiu, Bwana anasema ukimpatia nafasi akupe maji aliyobeba yeye na wala sio uliokuja naye wewe, hautaona kiu tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa katika mchana wa leo? Sikiliza pointi nyingine. Upendo wa Yesu hauna mipaka. Si useme amina. Upendo wa Yesu hauna mipaka. Wapendwa, upendo wa Yesu hauna mipaka. Wayahudi walijitenga, Wasamaria walijitenga, lakini Yesu akakaa amsaidie yeyote atakayekuja na kiu, ampe maji. Mchana wa leo, wakati wasomi wanasaidiana kwa wasomi, wakati wasiosoma wanasaidiana kwa wasiosoma, wakati watu wa kabila fulani wanakuwa na utengo wa kikabila, wakati familia fulani zinasaidiana zenyewe, Yesu anavunja mipaka. Mchana wa leo anasema mimi ni Mungu wa wote na wapenda wote, na nipo tayari kumpa maji yeyote mwenye kiu mchana wa leo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu akakutana na mwanamke Msamaria. Anajua Wasamaria na Wayahudi hawachangamani, lakini upendo wa Yesu unamwangalia mwanamke Msamaria aliyejaa ubaguzi, aliyejaa ubaguzi. Yesu anamwangalia, anamwambia wewe ni jui, mimi ni Mungu wa Wayahudi, mimi ni Mungu wa Samaria, mimi ni Mungu wa mataifa yote. Mchana wa leo, bila kujali dhehebu, bila kujali mtu yeyote, Mungu alipomtoa Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ninayo habari njema. Maji unayotakiwa kupewa hayaangalii wewe ni nani, wewe umesomaje, wewe ni kabila gani, wewe ni dhehebu gani. Upendo wa Yesu mchana wa leo ni kumpatia kila mwenye kiu maji anywe. Haleluya. Ikiwa una kiu kama mimi, punga mkono namna hii. Pointi ya tatu mchana wa leo ambao tunajifunza, mwanamke alimtazama Yesu kibinadamu, lakini Yesu alimtazama mwanamke katika Mtazamo wa kiroho. Kwepa kutazama ibada au mikutano ya kidini kwa macho ya kibinadamu. Wakati unapokuja katika nyumba ya ibada, wanadamu wa kawaida ambao Mungu anawapa nafasi ya kusimama mbele yako, Mungu anapomweka mtu mbele yako kwa kusudi la ibada, usimtazame kwa macho ya nyama, angalia mbele, utamuona Bwana akimtumia mtu huyo. Yesu aliangaliwa katika mtazamo wa kibinadamu, lakini ndani yake alibeba mamlaka ya kimbingu. Nataka nikwambie katika ibada ya leo, hata mimi ambaye nimekuja mchana wa leo, nami pia ninajua Bwana anatumia sauti hii, lakini ndani ya sauti hii ameweka mamlaka. Akiniambia mtumishi wangu, yeyote atakayeamini mchana wa leo nitashusha maji katika maisha yake, maji atakayokunywa. Sikiliza pia katika ibada hii. Unajua nini nataka kusema? Mwanamke alipomwona Yesu aliona fursa ya kikahaba, lakini Yesu aliona fursa ya kumwokoa. Anaulizwa, wewe mwanamke, kamlete mumeo. Wakati huo anao waume wengi, lakini akamtazama mwanaume Yesu, mwanaume handsome, mwanaume mwenye mvuto, mwanaume mwenye sauti maridadi, mwanaume HB. Akaona hii ni nafasi ya mimi kusema sina mume. Aliona mahitaji ya kimwili, aliona mahitaji ya kimwili, bali Yesu alitazama mahitaji ya roho yake. Nataka nikuambie, wakati unamtazama Yesu katika mahitaji ya mwilini, kama ada, kama ajira, kama vitu vingine, anakuambia hivyo ninavyo, ninakupa wakati wowote. Ninachotaka mchana wa leo nikupe maji ambayo ukinywa hamu ya dhambi inakoma katika mchana wa leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kana kwamba unapofuatilia ibada ya leo, wakati ninapoelekea mwisho wa ibada hii, mchana wa leo, Yesu alimuona mwanamke katika udhaifu wake, lakini ndani yake aliona kuna roho ya kiinjilisti. Si useme amina? Yaani si useme amina? Oh, haleluya, haleluya. Yesu aliona harufu ya ukahaba, lakini alijua sauti ile ile inaweza kugeuzwa na ikafanya kazi ya Mungu. Yesu aliona sura iliyorembwa na kujipara kwa mwanamke kisimani, akasema utanashati huu unaweza kugeuzwa, si wa kikahaba tena, bali wafaa kwa kazi yangu. Yesu aliona sauti laini inayobembeleza. Yesu aliona sauti ya ushawishi. Yesu aliona sura na macho ya kijanja, akageuza, akageuza, akamgeuza, akasema huyu atafaa sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Sikiliza, wakati wengine wanaona wewe kazi yako ni kuimba miziki ya Bongo Flava, Yesu anaona sauti hiyo inafaa kwa ajili ya kazi yake. Wakati wengine wanaona wewe ni rapa mzuri, unajua kurap na kupanga vina, Yesu anaona akili hiyo inafaa kupangilia vina na mizani kwa ajili ya wokovu. Wakati wengine wanaona umbile na sura yako ya mvuto unafaa kwa matumizi ya kimwili, Yesu anaona umbile hilo na mvuto huo unafaa autumie kwa ajili ya kazi yake. Sikiliza, wakati wengine wanaona vile ulivyo mjanja kuvutia na kushawishi, hata kuwafanya Wanaume walio na ndoa zao wanajichanganya, wanaacha ndoa, wanakuja kwako. Wakati ukimkubali akupe maji ya uzima katika moto nitakwenda, atageuza ushawishi wako wa dhambi aufanye ushawishi wa neno la Mungu. Yesu anaona, Yesu anaona wakati unafanya maigizo na filamu za kidunia. Yesu anaona unaweza kuwaleta wengine kwa Yesu kwa karama yako. Mchana wa leo, haijalishi wewe ni nani, unafanya mambo gani, aidha ni mambo ya kidunia, umebobea, wewe ni mtaalamu wa mambo ya duniani. Nataka nikwambie, Yesu akikupa maji hautaona kiu tena ya mambo ya duniani, atadhalisha kiu ya kufanya mambo ya kiinjilisti. Unaweza usinielewe. Mwanamke Msamaria kahaba, mwanamke Msamaria kahaba, Yesu anaamua abadilishe matumizi yake, amtoe katika kuwa na wanaume watano ambao hata aliye naye sasa si wake. Yesu aliona hata wakati huu anaongea anamtamani kana kwamba pia na yeye awe wa kwake. Harufu ya zinaa na harufu ya utapeli, ukahaba na ulaghai, Mungu hakuvihesabu. Alijua akipokea neema na nguvu ibadilishayo anaweza akahubiri, na ndivyo ilivyokuwa. Mwanamke akapata mguso, akapewa siri zake. Mwanamke akapata mguso, akaambiwa udhaifu wake. Mwanamke akapata mguso, akaambiwa vile alivyo, akaondoka. Watu walimjua ya kwamba anabadilisha wanaume. Leo anawaambia habari njema ya kwamba twendeni, twendeni mkamwone mtu ambaye ameniambia siri zangu, twendeni. Anageuka sasa, hana aibu na mbinu zile za kikahaba na mvuto wake wa kikahaba, sasa anautumia, anasonga mbele, anasonga mbele, akakusanya Samaria nzima, mji wote wa askari ukaletwa mbele za Yesu. Maana sasa si kahaba tena, sasa ni mwinjilisti. Jamani, Bwana asifiwe sana. Unapokutana na Yesu, hata kama una karama, anakupa karama. Unapokutana na Yesu, hata kama ulikuwa unafanya mambo ya kawaida, anakufanya ufanye mambo makubwa. Mchana wa leo namtambulisha Yesu anayeweza kumbadilisha yeyote, ikiwa unaikubali sauti yake, ikiwa unaikubali sauti yake. Je, uko mbali? Je, uko karibu? Je, unanisikiliza hapa au mbali kidogo? Nataka nikwambie, Yesu anasema amua kupokea maji na utabaki kama ulivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu akasema, ukinywa maji nikupayo mimi hutaona kiu namna gani? Jamani, hutaona kiu namna gani? Wapendwa, hutaona kiu namna gani tena? Ni kiu gani ambayo iko kwenye maisha yako? Kuna mwingine ana kiu ya pombe na ananisikiliza hapa na anasema, mtumishi, wala sipendi kunywa pombe, lakini kila nikikaa kiu ya pombe inainuka. Kuna mwingine anasikiliza hubiri hili anasema, nina kiu ya zinaa, wala siriziki na mke mmoja, wala siriziki na mtu mmoja. Mimi nina kiu, wala sio mapenzi yangu, lakini kiu, shauku, kiu imezalishwa katika maisha yangu. Mwingine anasema, nina kiu, bila umbea siwezi kuishi, bila kuwafanyia wengine fitina, nina kiu, wala sio mapenzi yangu, lakini ni kiu. Kiu. Nina kiu ya kwenda kwa waganga, nina kiu ya kufanya dhambi, nina kiu ya kufanya mambo mabaya, nina kiu, wala sio kwamba napenda, lakini mtumishi, ni kiu. Ni kiu gani inayokusumbua? Je, umekaa katika dunia Nayo imekupa kiu ya dhambi. Yesu anasema mchana wa leo, amua nikupe kikombe kimoja cha maji, na utakapoyanywa, haleluya, mchana wa leo utakapoyanywa, hamu ya dhambi, hamu ya dhambi itakoma, itakoma katika maisha yako. Je, una kiu ya ajira? Mwingine anasema tumekuwa kwenye juma la vijana, nina kiu ya kupata mwenzi wa maisha. Mwingine anasema nina kiu ya mtoto. Mwingine anasema nina kiu ya jambo fulani ambalo Bwana akinitendea nitafurahi na kumshukuru. Mchana wa leo Mama White katika kitabu chake cha The Prayer anasema maneno haya mchana wa leo: Jesus is the healing water. Whosoever beside and become willing to drink even a little, he or she will never feel thirst anymore. Yesu anasema, yeye Mama White anasema Yesu yuko tayari kwa yeyote mwenye ukubali, akinywa hata maji kidogo, hata maji kidogo, hataona kiu tena. Jamani, Bwana asifiwe. We are in this world. Satan is making us fast. Tuko katika dunia, shetani anatutengenezea kiu. The thirst of worldly things. We feel thirst of committing adultery. We feel thirst of going to witchcraft. We feel thirst of lying. We feel thirst of various kind. But when it happens that we drink through the water that is free charge, given in love, our life will be converted. Inawezekana tuko kwenye dunia ambayo tunapata kiu ya mambo ya dunia, lakini kama mchana wa leo tukiamua ya kwamba Yesu tupe maji, ya kwamba tunywe ili ya dunia tusiwe na kiu nayo, ili ya dunia tuyaache. Mama White anasema hayo maji ukinywa unakuwa mtu mpya na kubadilishwa kabisa. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Najua hata wewe una kiu. Hebu muulize jirani yako, una kiu? Muulize kidogo, una kiu? Inawezekana una kiu, kiu ya kupona, kiu ya kuishi maisha ya furaha, kiu ya kubadilika, kiu ya kusonga mbele. Naongea na vijana ambao mnapokea mahubiri haya mbali na karibu. Yawezekana kabisa ya kwamba una kiu ya kuolewa, lakini wavulana wanakuposa na wanakuacha solema. Inawezekana una kiu kijana, unahonga, pesa zinaisha, lakini akina dada wanakuchukulia mfereji wa fedha. Una kiu ya kupata dada wa kweli. Inawezekana mama wamekaa vibunge kwa ajili yako, wanasema hilo tumbo lina laana, hauzai. Wewe una kiu ya kupata mtoto, na wewe ubebe mtoto kama wengine wanavyobeba watoto. Yawezekana una kiu, una kiu ya kiuchumi. Yawezekana una kiu, wengine wakiendesha magari na unasema lini nitaendesha, na una kiu, na una kiu. Inawezekana una kiu ya jambo moja au jingine. Mchana wa leo Yesu anasema unywe maji na hautaona kiu tena. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wangapi mchana wa leo anasema Yesu, tumesikia neno lako na sasa tuko tayari ya kwamba tunywe katika maji, ya kwamba tunywe katika maji ambayo ni neno lako, ya kwamba tunywe katika maji ambayo ni nguvu zako, ya kwamba tunywe katika maji ambayo ni wewe Bwana. Ikiwa nasema mchana wa leo nimesikia wito, pianist tunapoenda kucheza wimbo namba 142, Nimesikia wito. Hii ni sauti yako Bwana, inanitaka nilete kiu yangu, kiu yangu kwa Bwana. Mchana wa leo unatembelea kiu gani? Inawezekana nikakutazama wewe uliyeko hapa na wewe unasikiliza mahubiri haya, yawezekana ni kiu ya kumuona Yesu siku ajapo. Yawezekana ni kiu ya kuishi maisha matakatifu. Yawezekana ni kiu ya kuacha dhambi. Yawezekana ni kiu ya kutembea na Bwana. Mchana wa leo ikiwa unasema Yesu, nimesikia sauti yako, nami niko tayari kutembea, nami niko tayari kugeuzwa, niwe na roho ya kiinjilisti pamoja na madhaifu yangu, niwe na roho iliyobadilika, maisha yabadilike. Kikombe cha maji atoacho Yesu kinabadilisha maisha milele na milele. Mfalme wa amani, umekutukusanya tena katika mchana wa leo, wake kwa waume, wazee kwa vijana, watu walio hapa Kimara B na walio mbali kabisa, umetuleta mbele zako. Baba wa mbinguni, mfalme wa amani, wewe uliyempa mwanamke pale kisimani maji ya uzima, maji ya uzima, akakosa kiu ya kuona aibu, kiu ya ukahaba na ulaghai. Ndiye Yesu tunahitaji ukatupatie maji katika mchana wa leo. Wamekuja watu kwenye kisima hiki, kisima kanisa lako takatifu, wamekuja na kiu zao. Wako wasikilizaji wanafuatilia mahubiri haya wakiwa na kiu zao. Mtumishi wako natamka katika jina la Yesu, hakuna kiu tena. Maji ya uzima ambaye ni Yesu mtakatifu, ambaye ni Yesu Mnazareti, Mungu aliye hai, ingilia kiu cha msikilizaji katika ibada ya leo. Yeyote mwenye kiu, yeyote mwenye kiu akutane na maji ya uzima. Mwenye kiu ya kuponywa apone ugonjwa wake saa hii. Mwenye kiu ya mambo fulani katika maisha yake, natamka kwa imani, nasema tena kwa imani, Yesu anagawa maji katika saa hii. Baba wa mbinguni, badilisha maisha yetu, badilisha Yesu maisha yetu kwa njia ya nyimbo, badilisha maisha yetu kwa njia ya neno hili la uzima, badilisha maisha yetu. Tunaponyamaza sasa na vipindi vingine kuendelea hapo baadaye, Yesu ukanene nasi daima katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki.